Sana tuendelee kuzungumza masuala mazima ya kimichezo kuelekea mechi ya Coastal Union dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la CCM Mkwakwani hapa mkoani Tanga kuanzia majira ya saa 10 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki. Wapo mashabiki wa Coastal Union ambao wanaiombea Simba ipate matokeo kwa sababu wanaamini mapenzi yao kwa Simba hayazuiliki, hayashikiki, na wakiangalia uwiano wa msimamo wa ligi ya NBC Tanzania bara wanatamani tu mnyama ashinde ili aendelee kufukuzana na Giant mwenzake Dar es Salaam Young Africans kutoka hapa hapa mkoa wa Tanga. Lakini uko na mwamba hapa ameniambia yeye ni shabiki wa Coastal Union na anaiombea Coast ishinde, sio wale wanaiombea Simba ishinde, licha kwamba ni mashabiki wa Coastal Union. Karibu tuzungumze na bwana. Vipi ndugu yangu?
Salamu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri, mambo mazuri bwana.
Heri, tumshukuru Mungu. Tushukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Ali Bundugo.
Bundugo. Bana, tuambie, umetuambia wewe ni shabiki wa Coastal Union. Leo mnakwenda kukutana na Simba.
Sasa mechi ni ngumu, ni ngumu.
Unaionaje mechi yenyewe?
Sababu mechi yote ni ngumu. Hata ukutana na mtoto mdogo yani. Kwa hiyo Simba si hatuhofii. Simba tunaona timu ya kawaida tu. Kawaida kama tunacheza na timu nyingine. Kwa hiyo leo matumaini yetu ni kupata ushindi, kutafuta pointi tatu.
Mnazitaka pointi tatu za Juma Mgunda?
Tunazitaka ili tumuonyeshe kama sisi ni Coastal Union. Tumuonyeshe Juma Mgunda. Tumuonyeshe kama sisi ni Wanatanga na ni Coastal Union.
Mbona mmempania sana Juma Mgunda? Kuna nini hapo katikati?
Yaani tutaka tumuonyeshe yani.
Au hajaondoka vizuri?
Kaondoka vizuri, tumegawana naye vizuri, lakini tutaka tumuonyeshe kama sisi ni Wanatanga na ni Coastal Union. Manake wameshaanza, sisi tunakuja Tanga tunachukua pointi tatu za kwetu. Yaani washazipangia pointi tatu.
Sisi za kwetu hizo tunakuja kuzichukua Mkwakwani, tunaenda nazo da.
Tunaenda nazo Dar es Salaam na maneno ya jeuri ili saa ngapi? Saa 12 jioni tukutane tule alikasusu wetu barabara 10. Sasa taka tuonyeshe alikasusu washindwe kuinywa Tanga.
Washindwe kunywa Alkasusu akina Ahmed Ally.
Kama alivyotangazia atakunywa alikasusu takashindwa kuinywa.
Kwa namna ambavyo unaitazama mechi yenyewe, Coastal Union mechi zilizopita ukijumlisha na mechi ambayo wamepoteza hapa katika uwanja Mkwakwani dhidi ya Dodoma Jiji, ni kama mwendelezo wa hizi mechi kadhaa hapa umekuwa kidogo una mtihani kwao. Hauoni kama itakuwa ngumu sana kwa Simba?
Ni mambo ya kimichezo. Michezo lazima, katika mchezo kuna makosa. Unapofanya kosa unaadhibiwa. Kwa hiyo sisi makosa yetu tushaweka sawa na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii mechi tutafanya vizuri. Wala wasikae Simba akajua wao wanakuja chukua pointi tu hapa Tanga. Wao yani wakishe wakiingia uwanjani wanakutana na wanaume wenzao. Hawakutani na timu legelege. Wanakutana na wanaume wenzao ambao ni mabingwa mwaka 1988 na 89. Wakija kabisa waje kwa tahadhari kubwa.
Wajua wanakutana na mabingwa za wakongwe wenzao.
Wakutana na mabingwa wa zamani.
Kwa soka la Tanzania linawafahamu.
La wafahamu.
Kwa namna ambavyo wapo ambao wengine wanaiombea Simba ipate matokeo kwa sababu ya msimamo kule ulivyo, ukizingatia na namna ambavyo wanafukuzana na Yanga. Wewe ukijaribu kuangalia kwenye ule uwiano wa msimamo namna ulivyo, hauwaonei huruma Simba kwamba inabidi wasogee pale juu?
Na sisi tuko chini, tunahitaji kusogea. Tukionea huruma Simba waende juu, yani kwa maana sisi tutashuka.
Sasa
Tutashuka chini zaidi, tutakuwa mtu wa mwisho. Kwa maana sisi hatuonee huruma Simba.
mechi si bado nyingi?
Sisi hatuangalie mechi nyingi. Mechi watakiwa karata uanze kuchanga mapema. Usitegemee mwisho. Uchange karata, matokeo yake uangalie machoni. Uangalia yule akifungwa, huyu akifungwa, mimi nikishinda. Hiyo tutaka kuchanga karata zetu mapema ili twende tutoke katika hapa kizaazaa cha kutoka cha chini ili raundi ya pili ikianza tujue tuko wapi.
Kwa ndugu zenu hawa nyie mnataka kuwakataa.
Hawa sio ndugu zetu. Wametukataa Dar es Salaam.
Sio ndugu yetu tena.
Wametukataa Dar es Salaam.
Kivipi?
Tulihitaji pointi moja tu. Wakatukataa. Pointi moja tulihitaji, moja tu.
Wakaikataa.
Wakakataa, wakatufunga goli mbili.
Msimu uliopita huo?
Msimu wa mwaka 2020.
Sawa sawa.
Kwenye uwanja wa Taifa ambao magoli yalifungwa na Muga na John Bocco.
Na John Bocco.
Walitukataa kabisa. Tena kile walivyofuatwa wakakataa.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba urafiki ushaondoka.
Urafiki ni kuvaa ramda jezi tu, lakini urafiki wa uwanjani hatuna huo.
Wote tunavaa rangi moja.
Ramda viongozi wetu waliotuletee mauzauza. Lakini bila mauzauza tukiamua uwanjani wote kitu kimoja, hawa leo hawatoki leo.
Kwa hiyo namna ambavyo mnaiona mechi mnashinda.
Sisi tuna uhakika.
Kushinda. Kweli?
Itokee tu bahati mbaya.
Sawa sawa.
Itokee bahati mbaya.
Na hiyo kwenye bahati mbaya hapo ndo anawezekana ikawa bahati nzuri kwa Simba hiyo.
Si ndio hiyo Bahati mbaya mchezo ni mpira wa makosa. Kutokea kosa ukifungwa, pili ukubali matokeo.
Na unaiona ngapi timu yako leo imepata matokeo? Magoli mangapi leo?
Leo hata goli mbili tu leo.
Mnyama anakufa mbili? Mbili nyingi ujue kwa mnyama.
Goli mbili tu. Goli mbili sio nyingi. Goli mbili rahisi tu. Ni vitu rahisi tu.
Sawa sawa.
Ni vitu rahisi tu.
Bana, mimi nikushukuru sana na tutakutana lakini Mkwakwani. Kabili mapema. Basi bana Basi bana kutana, kila laheri bana kwa Coastal Union Wagosi Kaya.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakutana wewe.
Mimi mwenyewe mtu wa Tanga, kwa hiyo naiombea pia Coastal Union.
Sawa sawa. Haiwezekani wewe kuwa mtu wa Tanga alafu kuichukia Coast. Wasema kabisa Coast ifungwe ili Simba iwe juu.
Iwe juu.
Kwa maana wewe si mtu wa Tanga. Leo alafu tuko ndani ya roundabout, ndani ya kitovu cha Tanga hapa.
Na Simba imekuja kwa sababu ya Coast.
Leo unakaa sema mimi mtu wa Tanga nataka Coast ifungwe. Watakiwa uiombee Coast ishinde. Itokee tu. Itokee, mechi ni mechi. Itokee tu.
Mambo ya mchezo.
Lakini sio kusema wewe ukiwa mtu wa Tanga unatangaza kabisa sema mimi nataka leo Coast ifungwe.
Bwana, kila laheri ndugu yangu. Bwana, ndugu yetu huyu akituambia kwamba yeye yuko Tanga na anaiombea Coastal Union Wagosi wa Ndima wapate matokeo hii leo katika uwanja wa CCM Mkwakwani kuelekea mechi yao dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Naitwa Alhaji Zuri Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango.